Representing in my confidence. I am the greatest. I cannot lose. I'm pretty. And every man believes he's the greatest. Every man will like to be the greatest. Many want to say this, but they fear it. And they see this in myself, and some hate me for it, and some love me so.
Karibu mtazamaji mpendwa wa OFFTRACK TV, chaneli namba 1 pendwa yenye kukuletea habari kemkem, matukio ya papo kwa papo, vivutio mbalimbali na taarifa nyingi zenye kukuelimisha, kukuburudisha na kukufundisha. Kufahamu mambo 10 kumhusu Muhammad Ali. Mwandaaji ni OFFTRACK TV. Msimuliaji ni mimi Bruno Kimaro. Tunapatikana kama OFFTRACK TV kwa 0769 612 .tz. Karibu kwenye NIKUJUZE. NIKUJUZE yale ambayo huyafahamu ili uweze kufahamu mengi zaidi kupitia hapa OFFTRACK TV. Na kukaribisha tukamwangalie Muhammad Ali. Muhammad Ali ni mzaliwa wa Cassius Marcellus Clay Jr. Anatambulika sana kama mmoja wa wanariadha mashuhuri wa karne ya 20 na bondia mkubwa zaidi wa wakati wote, aliyepewa jina la utani The Greatest au GOAT, yani Great of All Time, mkuu zaidi wa wakati wote. Kwa uchezaji wake wa riadha, Ali pia hakusita kupigania haki ya rangi huko Amerika nje ya ulingo. Ingawa alikumbukwa zaidi kwa wanaharakati wake wa dondi na kupambana na vita, Ali pia alikuwa mshairi mwenye kipawa ambaye alijumuisha juhudi zake za kisanii katika shughuli zake za riadha na baadaye alipigania haki kwa wale wanaougua ugonjwa wa Parkinson. Kwa uchache tu, huyo ndio Ali, lakini naomba tukayafahamu mambo 10 kumhusu huyu Muhammad Ali. Kuwa nami. Jambo la kwanza, Muhammad Ali alipewa jina la mwanaharakati wa kupigania utumwa Cassius Marcellus Clay. Muhammad Ali alizaliwa Cassius Marcellus Clay Jr. tarehe 17 Januari 1942 huko Louisville, Kentucky. Yeye na baba yake walipewa jina la mkulima na mkomeshaji mzungu Cassius Marcellus Clay, ambaye aliokomboa watu 40 ambao hapo awali walikuwa watumwa na baba yake. Akiwa mpiganaji, Clay alikuwa mwanachama wa Nation of Islam, yeye pamoja na Malcolm X, na jina lake likabadilishwa kuwa Muhammad Ali na mshauri wake Elijah Muhammad tarehe 6 Machi 1964. Kwa kifupi ni kwamba alisilimu, alibadilisha imani kutoka ile ya awali na kwenda imani nyingine. Hilo ni jambo la kwanza kumuhusu Muhammad Ali. Jambo la pili kuhusu Muhammad Ali, alianza kupigana baada ya baiskeli yake kuibwa. Baiskeli yake ilipoibwa, Clay alienda kituo cha polisi ambapo afisa huyo alikuwa mkufunzi wa ndondi na alipendekeza kuwa mtoto huyo wa miaka 12 ajifunze kupigana. Lengo la afisa huyo si tu kupigana bali pia kumfanya kuwa mbabe na kupigana uhalifu mtaani kwake. Hivyo akajiunga na mazoezi ambapo wiki 6 baadaye Clay alishinda mechi yake ya kwanza ya ndondi. Ajabu hii. Kufikia miaka 22, Ali alikuwa bingwa ulimwengu wa uzani mzito, akimshinda bingwa mtawala Sonny Liston. Ilikuwa katika pambano hili ambapo Clay aliahidi kuelea kama kipepeo na kuuma kama nyuki. Kwa kifupi, kwa sasa tungeweza kumwita Mandonga, kwa maana kwamba alikuwa na maneno mengi ya kuweza kumzidi mpinzani wake. Alikuwa na maneno ambayo kama mpinzani usipokuwa makini anakuangusha kabla pambano. Hivi karibuni angekuwa maarufu kimataifa kwa uchezaji wake wa haraka wa miguu na ngumi zenye nguvu. Kifupi ni kwamba alibarikiwa nguvu nyingi miguuni pamoja na mikononi. Huenda hicho nacho kilimpa umaarufu mkubwa zaidi. Jambo la tatu, alishinda medali ya dhahabu ya Olimpiki mwaka 1960 akiwa na umri wa miaka 18 pekee. Leo hii tunaona kabisa wale ambao wanashinda medali zao wanakwenda kupiga picha na medali hizo kitandani, lakini yeye alikwenda kuitupa kwenye mto Ohio. Jambo la nne, alikataa kupigana katika vita vya Vietnam. Hii ilikuwa mnamo mwaka 1967. Ali alikataa kujiunga na jeshi la Marekani na kupigana katika vita vya Vietnam huku akitoa sababu za kidini. Alikamatwa na kuvuliwa cheo chake. Zaidi ya hayo, tume ya riadha ya jimbo la New York, Marekani ilisimamisha leseni yake ya ndondi
Brag about it, but everybody that watches me fight or everybody that has witnessed one of my bouts, they say that I am the greatest.
na alipatikana hatia ya kukwepa kuandikishwa, akahukumiwa kifungo na kutozwa faini juu. Wakati wa kusimamishwa kwake kutoka kwa ndondi, Ali alianza uigizaji huko New York, Marekani. Kwa muda mfupi tu akaigiza katika nafasi ya jina la Buck White. Alikata rufaa dhidi ya hukumu yake na mwaka 1970 mahakama kuu ya jimbo la New York iliamua leseni yake ya ndondi irudishwe. Hivyo mahakama ya juu ya Marekani ingeendelea kufuta hukumu yote ya Ali mnamo mwaka 1971. Ali alikuwa pia ni mtu wa bahati. Naam, tuseme hivyo. Jambo la tano, alikuwa mshairi. Huyu Muhammad Ali alijulikana kutunga beti ambazo the greatest.
Must be the greatest. I shook up the world. I shook up the world.
Mazungumzo yake kwenye albamu hiyo yalimpa jina la utani la Lip Louisville. Tazama, bado yaendelea kupewa majina mengi ya utani, lakini yote kwa yote majina haya ni kutokana na ugreatest wake. Kabla tujaendelea na mambo 10 kumuhusu Muhammad Ali, tutafute kwa 0769 612 166 au email info@offtrack.co.tz. Tangaza nasi kwa matokeo mazuri na haraka zaidi. Jambo la sita, Ali alishinda mapambano 56 kati ya 61 ya kitaaluma ya maisha yake. Katika maisha yake yote, Ali Foreman, Jerry Quarry na Joe Frazier. Kwa kila ushindi, Ali alipata umaarufu na kuimarisha zaidi sifa yake kama bingwa uzito wa juu. Katika ushindi wake 56 alitoa mikwaju 37. Ama kweli huyu ni zaidi ya Mandonga kwa sasa. Tuangalie jambo la saba kumuhusu Muhammad Ali. Jambo la saba, alipata hasara yake ya kwanza kama gwiji katika Fight of the Century. Baada ya leseni yake kurejeshwa, Ali alifanyia kazi njia yake ya kurejea kwenye michuano ya uzani wa juu, ambapo tarehe 8 Machi 1971 aliingia ulingoni dhidi ya Joe Frazier ambaye hajashindwa. Frazier angetetea taji lake la ubingwa akimshinda Ali katika raundi ya mwisho. Naam, usiku huu ulipewa jina la Fight of the Century na kumletea Ali kushindwa kwa mara ya kwanza akiwa bondia wa kulipwa. Angepigana vita 10 zaidi kabla kushindwa tena, na katika muda wa miezi 6 hata alimshinda Frazier katika mechi sio ya ubingwa. Katika Fight of the Century, mashabiki wa Ali walienda mbali zaidi na kuhisi kwamba huenda aliwekewa dawa za kulevya, hivyo zikampagawisha na kumlewesha na kushindwa katika pambano lake. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kuwa asingeweza kumpiga mpinzani wake Joe Frazier kwa kuwa Joe hakuwahi kushindwa shindano lolote. Lakini je, mbona wote hawajawahi kushindwa lolote? Iweje Ali aweze kushindwa? Jambo la nane la Ali, alipigana kwenye Rumble in the Jungle dhidi ya George Foreman. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1974. Ali alikwenda kidole gumba na bingwa ambaye hajashindwa George Foreman huko Kinshasa, Zaire. Kwa sasa inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Zaire wakati huo alitaka utangazaji mzuri kwa nchi hiyo na alitoa kila wapiganaji dola milioni 5 kupigana barani Afrika. Ili kuhakikisha pambano hilo linatazamwa na hadhira ya Wamarekani, lilifanyika mapema saa 4 kamili za asubuhi. Katika pambano hilo Ali alishinda katika raundi ya 8 na kurejesha taji lake la uzito wa juu.
Baada ya kulip nne, aliporejea kwenye ndondi, alimshinda George Foreman mwaka 1974 kwa nafasi ya tatu kwenye taji. Ali alimshinda Leon Spinks mnamo mwaka 1978 baada ya kupoteza taji lake miezi 7 tu mapema. Ushindi huu ulimaanisha kuwa alikuwa bondia wa kwanza katika historia kushinda taji hilo mara tatu mfululizo. Jambo la 10 na la mwisho kumuhusu Ali, aligunduliwa na ugonjwa wa Parkinson akiwa na umri wa miaka 42. Ali alistaafu kutoka kwenye ndondi mwaka 1979 na kurejea kwa muda mfupi mwaka 1980. Angestaafu kwa uzuri mwaka 1981 akiwa na umri wa miaka 42. Aligunduliwa na ugonjwa wa Parkinson baada ya kuonesha dalili za kuzungumza kwa sauti na polepole. Walakini bado alijitokeza hadharani na alisafiri kote ulimwenguni kwa sababu za kibinadamu na za hisani. Mnamo mwaka 2005 alitunukiwa nishani ya Rais wa Uhuru na alifariki kwa mshtuko wa septic kama matokeo ya ugonjwa wa kupumua mnamo mwaka 2016. Rest in peace Muhammad Ali. Asante kuwa nami kwenye Nikujuze ya hapa OFFTRACK TV. Mwandaji ni OFFTRACK TV. Msimuliaji ni mimi Bruno Kimaro. Tafadhali tangaza nasi OFFTRACK TV kwa 0769 612 166 au email info@offtrack.co.tz. Tukutane Nikujuze ijayo hapa hapa OFFTRACK TV. Usisahau kusubscribe na kushare.